Nianze kwa kuwashukuru sana uongozi wa shule. Nawashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya vijana wetu ambao wanamaliza masomo yao hivi sasa. Nimekuwa nikialikwa sana kwenye mahafali, nishawahi kwenda mpaka Mbezi Beach huko. Lakini nadhani hii itakuwa ni mara ya pili kualikwa kwenye shughuli kama hii kwa hapa Kigamboni. Na kwa sababu mimi ni mkazi wa Kigamboni, nimefurahi sana kwa sababu leo nachezea uwanja wa nyumbani. Sisi watu wa mpira tunasema ukiwa ugenini tofauti sana kucheza mpira nyumbani. Kucheza mpira nyumbani unaweza kusema leo kiingilio bure sababu uko nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi sana na nashukuru kwamba leo nachezea uwanja wa nyumbani. Lakini niwapongeze, nirejee wasemaji waliotangulia kwa kuwapongeza sana wazazi kwa kuamua kuwaleta vijana wao kusoma hapa. Tumesikia hapa kwa mwakilishi wa wazazi, yeye anakaa Mbezi Beach, lakini watoto wake wanasoma Kigamboni. Si kitu rahisi kutoka Mbezi Beach kule. Tumeshuhudia hapa kwa upande wa taaluma, experiment zilizofanywa, mashairi ambayo yametungwa, lugha za Kiarabu, Kiingereza, Kiswahili kwa ufasaha. Yote haya ni matunda na kazi kubwa ambazo imefanywa na walimu na uongozi wa shule. Tunawapongeza sana kwa hilo. Sasa kwa kawaida unapokuwa mgeni rasmi kwenye shughuli, kiitifaki unakuwa wewe ndio mzungumzaji wa mwisho. Wanazungumza watu wote, halafu mgeni rasmi anakuwa ni wa mwisho. Sasa kwenye hilo kuna faida na hasara zake. Faida yake ni kwamba utapata kuwasikiliza wenzio, utajua changamoto kama walivyosema kwenye taarifa hapa, utajua mafanikio ili ujipange na wewe uzungumze nini. Lakini hasara zake ni kwamba unaweza ukajikuta umefilisiwa. Yale yote ambayo ulidhani kwa ungeyazungumza, watangulizi wako watakuwa wameshazungumza. Mwakilishi wa wazazi hapa amesema faida ya kusoma, falsafa ya kusoma katika Uislamu. Sasa hakuna la kuongeza. Taarifa tumeisikia hapa, mafanikio, changamoto na namna walivyojipanga kutatua hizo changamoto. Sasa tena mgeni rasmi hapo anazungumza nini? Kwa hiyo hasara moja ya kuzungumza mwisho ndio hiyo, unajikuta yote imeshazungumzwa. Lakini kwa sababu lazima useme, basi nitatafuta japo moja au mawili na mimi nitazungumza. Ilikuwa nizungumze kutoa nasaha kwa wazazi, wanafunzi waliomaliza na wale ambao wanaendelea, pamoja na walimu. Lakini kwa sababu muda umetaradad, tuko nyuma ya muda sana. Sasa hivi pataadhiniwa kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza yaliyozungumzwa, nasaha zangu zitaelekea zaidi kwa wale ambao wanamaliza masomo yao hii leo. Kwenye taarifa ya shule imezungumzia hali ya ulimwengu hivi sasa, huko ambako mnakwenda kwenye maisha. Kuna aina kila ya balaa. Mnakwenda kwenye dunia ambayo ni very competitive. Mnakwenda kwenye dunia ambayo kuna high degree of immorality, uvunjifu wa maadili. Tumesikia hapa kwenye taarifa ya shule. Mnakwenda kwenye dunia ambayo ni ruthless. Kila mmoja ni mbinafsi, anavutia kwake, ruthless. Wanasema wazungu, everybody for himself, God is for us all. Ndio dunia ambayo tunaishi hivi sasa. Kila mmoja kwa lake mwenyewe binafsi, Mwenyezi Mungu tu ndio wetu sote. Hiyo ndio dunia ambayo tunaishi, na hiyo ndio dunia au mazingira ambayo mtakwenda kuyakabili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nyote mwende high school, mwende university, mwende mpaka PhD, lakini eventually hayo ndo mazingira ambayo mtakwenda kuyakabili. Huna namna ya kukwepa. Sasa katika hali kama hiyo, Sisi vijana wa Kiislamu wajibu wetu ni nini? Na hiyo ndio itakuwa ndio mada ya mazungumzo yangu ya leo. Nini wajibu wa vijana wa Kiislamu, hasa nyinyi ambao mnamaliza masomo katika jamii yetu? Sasa wajibu wenu umegawanyika sehemu nyingi tu. Una wajibu kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba, kuna wajibu kwa wazazi wako waliokuzaa na wakakulea, kuna wajibu kwa nafsi yako wewe mwenyewe, kuna wajibu kwa community ambayo imekuzunguka, na kuna kwa wajibu hata kwa nchi yako ambayo unayoishi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Kwa hiyo una wajibu pia hata kwa nchi yako. Sasa kwa sababu muda hautoshi, mimi nitazungumzia kipengele kimoja tu. Nini wajibu wenu nyinyi wenyewe? Self responsibility. Haya mengine haya tutatafutia muda. Wajibu wenu wa kwanza kabisa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na hili sina haja kutoa ufafanuzi. Sote tunajua nini maana yake. Mifano iko mingi sana kwenye Qur'ani. Nabii Musa wakati anafukuzwa na Firauni, mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi linakuja, literally imefikia dead end. Lakini Mwenyezi Mungu akapitisha miujiza yake akawanusuru. Kuna mfano wa Nabii Ibrahim kwenye moto, Nabii Yunus alivyomezwa na samaki. Mifano iko mingi tu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Kwa hiyo katika yote mnayoyafanya katika maisha yenu, mtegemeeni sana Mwenyezi Mungu. La pili, mna wajibu kwenu nyinyi wenyewe. Feel proud to be a Muslim. Mna wajibu wa kujivunie kwamba mimi nimezaliwa na ninalelewa na ninaishi katika maadili ya Kiislamu. Leo hii imefika wakati watu hata kujinasibisha tu, sizungumzii kwenda kuswali na kadhalika, kusema tu kwamba mimi ni Muislamu anaona ni aibu, au anaona labda nikijulikana mimi Muislamu kuna vitu fulani fulani haki zangu nitazikosa. Feel proud to be a Muslim, na idhihirishe Uislamu wako, hakuna kujificha. Ukiuliza jina lako nani, unasema RK Dau. R can mean Richard, it can mean anything. Na Dau haiashirii dini yoyote. Lakini kusema mimi bwana naitwa Ramadhani, hapa bwana hapana. RK Dau. Kwa hiyo feel proud to be a Muslim. Lakini katika hilo pia tuna wajibu tuwe self confident. Tumeona vijana hapo waliozungumza kwenye lugha. Nilikuwa namuuliza mwalimu huyu anaongea Kiarabu, tukiinterchange, wa Kiarabu akaongea Kiingereza, wa Kiingereza akaongea Kiswahili, na mwingine akasema wote wako vizuri tu. Na sote tumeshuhudia wanaongea hapa with a lot of confidence. Na hiki ndio kitu ambacho Waislamu kwa bahati mbaya sana tunakikosa. Sisi ni watu wa kujiweka nyuma nyuma tu. Kuwa confident. Hakuna sababu ya kujiweka nyuma nyuma. Sisi tumeambiwa, tumepewa mwongozo, dhalika alkitabu la raiba fi. Kitabu hichi tumepewa hakina shaka ndani yake. Hivi leo ukiambiwa huyu bwana ni dereva lakini hana leseni, huyu dereva lakini ana leseni qualified, amepitia testi zote na ni dereva mzoefu, ungependa uendeleshe dereva gani? Mwenye leseni au sio na leseni? Sasa nyinyi wenye leseni kwa nini hamtaki kujitokeza? Kwa nini mnarudi nyuma nyuma tu? Kuweni confident. Lakini la tatu amelizungumza mwakilishi wa wazazi, tujiendeleze kitaaluma. Na kwenye taaluma hakuna kuchagua. Tujiendeleze kwenye taaluma ya dini, lakini pia tujiendeleze kwenye secular education. Tusibweteke kufika form 6 au kana degree ya kwanza, degree ya pili, twende mpaka PhDs. Hali sasa hivi huko mjini, ingawa lengo la kusoma sio kutafuta ajira kama alivyosema ndugu yangu hapa, lakini bado ukweli unabaki kwamba tunataka tujikimu, na hali mjini ni mbaya.
Kama hujawa competitive, huko vizuri kitaaluma, you have no chance. Kuna wakati mimi wakati niko NSSF nilitangaza kazi, nilipata application 16,000. Nikamwambia mkurugenzi wangu wa utumishi, hebu fanya isolation, wale ambao tayari wako kazini na wale ambao wamemaliza shule lakini wako nyumbani hawajawahi kuajiriwa hata mara moja, ili tuwape kipaumbele hawa ambao hawajapata kuajiriwa. Huyu ambaye anataka kubadilisha kazi, huyu tayari ana kazi. Amefanya uchambuzi 12,000 wamemaliza vyuo vikuu, wengine wana masters wako nyumbani, na average muda wa kusubiri miaka 4. Ana masters, ana mwaka wa 4 yuko nyumbani, hana kazi. Kwa hiyo we have to be competitive na tujiendeleze sana, tusiishie tu masters. Sasa hivi masters is nothing, twende mpaka mwisho upeo, na elimu haina mwisho. Lakini la mwisho, naona mkurugenzi anaangalia muda. La mwisho, vijana wetu nyinyi mnaomaliza na nyinyi ambao mnaendelea, kuweni agents of change. Muwe nyinyi ndo mawakala wa kuleta mabadiliko. Hali za Waislamu Tanzania ni mbaya mbaya sana, sina haja kueleza, sote tunayajua. Uislamu umeingia kwenye pwani hii ya Afrika Mashariki tangu karne ya 7 wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ushafika huku. Ukristo umeingia huku karne ya ngapi? Ya 19, Berlin Conference 1884. Walipokaa kule Berlin wakaanza kufanya Scramble for Africa, wakagawana makoloni na wakaingia mamissionary huku. Wakati huo Uislamu umeshatangulia kwa zaidi ya karne ngapi? Tangu karne ya 7. Lakini leo angalia hali za Waislamu. Angalia shule, angalia mfano huu tuliokuwa nao mbele yetu. Na shule nyingi za Kiislamu, hospitali zetu, shule zetu, kila kitu chetu tuko nyuma. Kwa nini? Sasa nyinyi vijana, nyinyi ndio muwe agents of change. Na uwezi kuwa agent of change, kwanza usome taaluma zote, muwe na critical mind, critical thinking, muwe mnahoji, mnadadisi, na halafu tusiwe watu wa kulalamika. Kuna problem, tafuta solution. Wakati nilipokuwa NSSF tulifanya ziara kwenda Peru, kwenda kujifunza kule. Tukakutana na watu kwa huku kwetu mnaitwa wamachinga, kule wanaitwa Unikachi. Hawa jamaa principles zao tatu: hard work, honesty, no complaints. Unikachi. Leo ukenda Lima, Lima ndo makao makuu ya Peru, ni kama vile sasa Dodoma. Zaidi ya nusu ya majengo ya Lima yanamilikiwa na hawa machinga, na hawakusoma wote, hawakusoma, lakini wanakwenda kwa principle tatu tu: hard work, honesty, no complain. Fanya kazi, bana kulalamika lalamika, na kama kuna changamoto tafuta solution, sio kazi yako kulalamika tu. Sasa ukilalamika and then what? Tubadilishe nafsi zetu, tubadilike nafsi zetu ili tuwe tubadilishe jamii ambayo inatuzunguka. Na haya ameyasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kwenye Sura Ar-Rad, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tena imeanza na taukidi, sio Sheikh? Inna, hakika, nun taukidi. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali za watu mpaka wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao kwa taukidi. Kwa hiyo jamani, vijana mnaomaliza, mnaoendelea kusoma na hata wazazi na sisi wote tuwe agents of change. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi.